Tulikutana na wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Gikomba wakiendelea na kazi kwenye mabohari yao. Baadhi ni madalali, ilhali wengine wanaagiza bidhaa hizi moja kwa moja kutoka ng'ambo. Je, wana yapi ya kusema kuhusu hatua ya serikali kufutilia mbali ushuru unaotozwa kuagiza bidhaa hizi?
Tunafurahia kuona ya kwamba serikali imefikiria about Mitumba because informally is the largest employment sector. Very many families are relying on what they are getting from the Mitumba sector. Hata serikali inapoahidi kuwa itaweza ku create more than 500,000 jobs per year, haiwezekani without inclusion of the informal sector.
This is a prayer we have been praying for about 5 years now or more, because the duty went up and everybody was defeated to work.
Wanasema biashara katika sekta hii ilikuwa imefifia na wateja kutoweka waliposukumwa kwenye ukuta na ushuru wa juu. Wafanyabiashara wa mitumba wamedokeza wamekuwa wakilipa takriban shilingi milioni 2 kwa kila kontena la mitumba.
Most of us had loans we had failed to pay because you pay with what? Nobody is to buy. The youth used to buy bills of, if he has about 10,000, he can afford a bill.
Naam, Justus Masaku anayeuza mtumba kwa bei ya rejareja anasema amekuwa akitoa jasho kuuza hata robota moja kwa wiki.
Hapo mbeleni kununua na ngiri 11 kwa naweza kuuza na 50, wanachukua wengi, wanakuwa customer ni wengi. Sasa raundi hii kusema kweli maisha imekuwa ngumu sana, sababu nikifungua ikiwa mpya mtu wa kamera nampatia na 200, kumi na 150 kwa nguo moja. Wakati nilikuwa nampatia na 100 ama mpaka 80.
Aidha, wamesifia kuondolewa kwa ushuru.
Kila mtu akipata tu pesa toke kidogo, unaweza anza hata na shilingi 1,000 kununua tu mashati kidogo, unapiga pasi, unaenda kuzungusha na unaweza kuuza ukiwa hoka.
Wafanyibiashara hapa sasa wanatarajia kuagiza kontena nyingi za marobota baada ya serikali kuondoa ushuru. Kwa sasa wanasema biashara inaendelea kwa mwendo wa kinyonga na mauzo nayo huja kwa mwendo wa kobe. Wafanyibiashara katika sekta hii wanasema hatua ya waziri ya kuondoa ushuru wa kuagiza bidhaa huenda ukabuni nafasi zaidi za kazi, mbali na kufanya kuwa bidhaa hivi kuwa bei nafuu kwa wateja. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Patrick Amimo kutoka soko la Gikomba, Nairobi.